Were in his place,
Kama wengi wetu tungekuwa katika mazingira yake,
you served for 7 years, you got the wrong wife, you served again, now you have the right wife, you made this man very rich, and you have nothing.
Unashangaa umemfanya miaka 7, umepewa mke, umefanya miaka 7 mingine, pata mke wa pili, na umemfanya jamaa awe tajiri sana, na wewe hauna kitu chochote.
Most of us would be like, where's the government?
Wengi wetu hapo tumesema, serikali ingilie kati.
But this man knew his God.
Lakini mtu huyu alimjua Mungu wake.
And he knew if God gives me a strategy, I can make this work.
Na akajua kwamba kama Mungu atanipa mkakati, mimi nitafanikiwa.
And so I want you to listen to the Holy Spirit as we share.
Nataka umsikilize Roho Mtakatifu tunapoleta maneno haya.
There's an area he's going to begin to speak to you.
Kuna eneo Roho Mtakatifu ataanza kusema kwako. La kwanza tunalolitambua,
Jacob knew his worth.
Yakobo alitambua utajiri wake.
He knew his value.
Alijua thamani alionayo.
From verse 28 to verse 30,
Soma ule mstari wa 28 mpaka pale 30,
you see him negotiating with Laban.
unaona pale anataka makubaliano yafanyike kati ya yeye na Labani.
And he's telling Laban, you had very little before I came.
Na anamwambia Labani, kabla mimi sijaja wewe ulikuwa na vitu vichache mno.
When I came, I took care and it multiplied greatly.
Ila mimi nilipokuja nikavitunza vitu vyako na sasa vimeongezeka, vimekuwa vingi.
He knew he was a man of integrity.
Alijua yeye alikuwa ni mtu wa maadili.
He knew that he had worked faithfully.
Alijua kwamba amefanya kwa uaminifu.
And he knew the favor of God was on his life.
Na alijua kabisa kwamba upendeleo wa kibali cha Mungu kiko katika maisha yake.
Therefore, he multiplied Laban's sheep and lambs.
Kwa hiyo akazidisha kondoo na mbuzi wa Labani.
And so he had the confidence to stand in front of Laban
Kwa hiyo alikuwa na huo ujasiri wa kusimama mbele ya Labani na kusema utajiri wake.
and declare his worth. And so here's where most of us miss it.
Na hapa ndio wengi huwa tunakosea.
You're given a job or a task.
Umepata kazi au umepata shughuli ya kufanya, ulikuwa mvivu, unapiga chenga chenga, unafanya shortcut.
You are lazy. You cut corners. You do shortcuts. And so when you come to the negotiation table, you have nothing.
Unapokuja sasa katika meza ya majadiliano, hauna kitu cha kusema, huna kitu.
You have nothing. You cannot tell your Laban, I have made you rich.
Huwezi kumwambia Labani wako kwamba mimi nimekufanya wewe uwe tajiri,
Because everyone else was working and you were doing the bare minimum.
kwa sababu wewe watu wengine wote walikuwa wanafanya kazi kwa bidii, ila wewe ulikuwa unategea.
And so when we want to deploy God's divine strategy,
Kwa hiyo tunapotaka kutumia mkakati ya mpango wa Mungu,
first of all, we must know our worth.
lazima tujue thamani yetu kwanza.
You must evaluate your worth.
Lazima ufanye tathmini ya thamani yako.
You must have premium, or you must have value in the area you're looking into.
Lazima uijue thamani, ama wewe una kitu gani katika hilo eneo ambalo unataka kufanikiwa kwalo.
Now, if you realize, oh, I don't have any value here, I've been doing the bare minimum, it's not the end of the world.
Na kama hiyo tathmini yako ikikuambia kwamba hapa wewe hauna thamani yoyote na hiyo kazi ulikuwa unafanya bure, hapo sio mwisho wa mambo yote.
That means things need to change.
Manake lazima mambo hapo yabadilike.
Effective today, you have to change.
Kuanzia leo lazima ubadilike.
If you're given an assignment, you do it quickly.
Ukipewa kazi fanya kwa haraka.
If you're supposed to do it up to 10, you do it to 12.
Ukiwamalize saa 4 fanya mpaka saa 6.
Go over and above.
Au fanya, okay. Fanya zaidi.
Develop worth in kingdom currency.
Ongeza thamani katika fedha ya kifalme.
Yes, kingdom currency.
Au sarafu au fedha ya kifalme.
Integrity, faithfulness, going over and above,
Uadilifu, uaminifu, kwenda zaidi,
being obedient.
kuwa mtiifu.
That's what Jacob was doing.
Hivyo ndivyo Yakobo alichokuwa anafanya.
I promise you he wasn't waking up the last in that family.
Na kuambia yeye alikuwa sio alikuwa ndio anaamka wa mwisho, hapana.
He woke up very early.
Yeye alikuwa ndio anaamka wa kwanza asubuhi.
He knew his task for the day.
Alijua kazi zake, shughuli zake za kila siku.
And he did it like clockwork. He did it like clockwork.
Na alifanya haraka haraka, alifanya haraka haraka.
And so he developed a currency in the kingdom.
Alitengeneza thamani kama ya kifedha katika ufalme wa Mungu.
And so if you see yourself lacking or you're below the standard,
Ukiona kwamba unapungua katika viwango hivyo, hebu rekebisha.
then make adjustments.
Today.
Leo.
And begin tomorrow on a different page.
Anza kesho katika ukurasa mpya.
So because he knew his worth
Kwa sababu Yakobo alijua thamani yake
and he could state his worth.
na anaweza kutamka kabisa thamani yake.
We read from verse 31 to 33.
Tumesoma pale mstari wa 31 na 33.
He's talking to his boss.
Anaongea na bosi wake,
He's talking to his father-in-law.
anaongea na baba mkwe wake,
And he's explaining categorically that you had less, I had more. You had less when I came and worked, you had more.
na anaongea kwamba nilivyokuja ulikuwa na vichache, nilivyofanya sasa unavyo vingi.
And so he's in essence telling Laban,
Kwa hiyo kimsingi anamwambia Labani,
without me, you wouldn't be where you are today.
bila mimi usingekuwa hapo ulipo leo.
Using very, very wise words.
Na anatumia maneno ya hekima kabisa.
So if you don't have worth,
Kama hauna utajiri,
if you don't know your value,
kama hujui thamani yako,
you cannot state it.
huwezi kutamka, huwezi kuitaja hiyo thamani kwa sababu huijui.
You know people who go in and they say, oh, can I have a raise? Can I have an increase in my salary?
Unajua kuna watu ambao wanaenda kusema naomba niongezee mshahara, mshahara wangu uongezeke kidogo.
And the boss says, why should I give you an increase?
Na bosi anasema sasa kwa nini tukuongeze mshahara?
And the answer is,
Na jibu ni
I have many needs. I have to build a house. My car broke.
nina mahitaji mengi, nahitaji kujenga nyumba, gari yangu imeharibika.
Nobody cares.
Hakuna anayejali.
Nobody cares about your problems.
Hamna anayejali matatizo yako.
The only reason you will get an increase
Sababu pekee ya wewe kuongezewa mshahara ni kwa sababu thamani yako katika hiyo taasisi.
is because of your value to the organization. The only reason you will get promoted, even in church leadership,
Chochote ambacho wewe utapandishwa cheo, hata kama ni katika uongozi wa kanisa,
is because of what you bring to the table.
ni kwa kile ambacho wewe unakileta katika meza.
When they call prayers, you have excuses every day.
Unapoita maombi, watu wanaomba msamaha, wana sababu za kutokuja.
Sorry, I can't make it, I'm busy. Sorry, I can't make it, I'm busy.
Samahani, siwezi kuja kwenye maombi, niko busy kidogo.
When it's time to clean the house, oh, sorry, I'm busy. So, you're not going to get promoted.
Wakati wa kusafisha jengo la kanisa unasema samahani, niko busy, siwezi kuja kufanya usafi, hautapata cheo.
You're not going to get promoted. You're not going to get promoted. He knew his worth because he had premium, because he had invested.
Kwa Yakobo alijua thamani yake kwa sababu aliwekeza.
And when it was time to negotiate, he had tangible things he could point to.
Wakati ulipokuja muda wa majadiliano, alikuwa na vitu ambavyo anaweza kuvitaja kwamba hiki nilifanya na hiki nilifanya.
And so we see Laban asking him to stay because Jacob had said, please let me go. Let me take my wives and just go.
Tunaona hapa Labani anamuomba Yakobo aendelee kukaa kwa sababu Yakobo alienda kumuomba kwamba yeye aondoke, yeye mke na watoto.
And Laban asked him, what's your price? What's your price? What can I pay you for you to stay, to change your mind?
Labani anasema, hebu badilisha mawazo yako. Wewe unataka nikulipeje? Niambie unataka nikulipe kiasi gani?
He was very clear. He knew the answer. He was very clear.
Alijua jibu, alikuwa wazi kabisa.
And he said, don't pay me anything.
Anasema usinipe chochote.
Today's world, if somebody's like, what do you want me to pay? Oh, 20 million. You're ready with a number. Listen, money is the least on the hierarchy of currency.
Neno la leo, mtu akisema nikupe shilingi ngapi, unaweza kutaja mahela makubwa milioni 20, wewe tayari una hela kubwa, lakini pesa ni kitu cha chini kabisa cha thamani katika ufalme wa Mungu.
It's the lowest in the kingdom.
Katika ufalme wa Mungu pesa ni ya chini kabisa.
Faith, favor, integrity, a good name,
Imani, kibali, uadilifu na jina zuri.
a good name.
Na jina zuri.
When they say your name, what comes to people's minds?
Jina lako linapotajwa, watu nini kinawajia kichwani mwao?
You say, eh, tapeli.
Nasema, oh, tapeli huyu.
You say a name, oh, that's a scamster.
Wanasema, oh, huyu ni tapeli.
You say a name, oh, that one will always come late.
Wakitaja jina la mtu fulani, ah, huyo ni mchelewaji.
If you say a name, oh, he'll never finish the job.
Wanasema, ah, ukimpa huyu kazi haitoisha.
He'll do it half. A good name has more premium than money.
Jina zuri lina thamani kubwa kuliko pesa.
A good name.
Jina zuri.
Jacob had a good name.
Yakobo alikuwa na jina zuri.
So when Laban asked him, what can I pay you? Like,
Kwa Labani alipomuuliza nikulipe shilingi ngapi au kiasi gani?
he's rich. He has all these things. What do you want? I'll pay you.
Kwa sababu Labani alikuwa tajiri na kila kitu, anasema wewe nikupe kiasi gani?
Jacob said, don't pay me anything.
Yakobo akasema usinipe chochote.
Don't pay me anything. I have a God.
Mimi ninaye Mungu.
I have a God who can give me everything.
Ninaye Mungu ambaye anaweza kunipa kila kitu.
I have a God who can do exceedingly, abundantly, above all that I ask or even Think.
Na naye Mungu anaweza kufanya zaidi kulivyo kuliko nilivyoomba wala kuwaza.
Money is the lowest of the currency.
Pesa ni kitu cha chini kabisa cha thamani katika ufalme.
And so we read here, he says, don't pay me anything. Just allow me to do this one thing.
Akasema usinipe chochote, wewe niruhusu neno hili tu ndio tulifanya.
And Laban's like, oh, you don't want pay?
Kwa Labani anasema, hautaki nikulipe chochote?
Oh, better for me, I keep my stuff.
Kwa afadhali mimi vitu vyangu vitabaki salama.
What would you like?
Unataka nini sasa?
And so Jacob begins to explain.
Kwa Yakobo anaanza kuelezea
The speckled and the spotted.
kwenye madoa doa na wasiokuwa na madoa.
That's divine strategy.
Huo ni mkakati wa kimungu.
And that's what I was talking about. We need to have divine strategy.
Na hiyo ndio nilikuwa naongelea kwamba lazima tuwe na mkakati tuliopewa na Mungu.
And so he thought, you have all these, sheep, lambs, and they're different colors. I want to have that, but how can I have mine so that mine is different from yours?
Kwa hiyo wewe Labani una vitu vyote hivi, kondoo na rangi tofauti. Sasa mimi nafikiria nipateje wa kwangu kutoka katika hao wa kwako ambao watakuwa wa aina tofauti.
And so he says, I'll take the speckled and spotted and the brown lambs and take them to my side.
Nitachukua wenye madoadoa na wenye rangi ya brown, nitawaleta wawe upande wangu
And I will continue taking care of them.
na nitaendelea kuwatunza.
Everyone that is born with speckles and spots
Yeyote atakayezaliwa ana madoadoa na marakaraka, hiyo sasa ndio itakuwa mshahara wangu.
will be my wage. And all the ones that are plain colored will be yours.
Yeyote ambaye atazaliwa hana rangi ya madoadoa, huyo atakuwa ni wa kwako.
People get excited about IVFs and ability to help people give birth. Girl, it started a long time ago.
Watu sasa hivi wanashangilia, kuna huu mfumo wa kisasa wa kupata watoto unaitwa IVF, kupandikiza tu mbegu. Hiyo ilianza miaka mingi sana.
When you walk with God, he could be the IVF specialist himself.
Unapotembea na Mungu anaweza kuwa ni IVF specialist yeye mwenyewe.
He can do above what we think and what we're limited.
Mungu aweza fanya zaidi ya hivi tunavyowaza wala kufikiria.
Now, doctors, don't come for me. I didn't say it's bad.
Madaktari msije kwangu, sijasema ni kitu kibaya.
Don't come and stone me.
Msinipige mawe madaktari.
But I'm just saying God can give you a divine strategy and do something that is humanly impossible. That's my point.
Na pointi yangu ni kwamba Mungu anaweza kukupa mkakati na akakupa kitu ambacho wanadamu wengine hawawezi kukifikiria.
And so he takes these, and then Laban says, oh, I think you have a plan. I'm going to make this very difficult so we really see what you're up to. I'm going to separate you from my flocks, 3 days journey.
Kwa hiyo Labani hapa anasema naona wewe una mpango fulani. Kwa hiyo mimi nitachofanya nitatengana na wewe kiumbali wa safari ya siku 3.
So you don't at night come and take from mine and pretend that yours gave birth.
Ili usije usiku ukaja ukachukua baadhi ya wanyama wangu ukasema hao wamezaliwa kutoka kwako.
Jacob's not worried. He's like, okay, God bless you.
Yakobo hakuwa na shida, akasema sawa, Mungu akubariki.
3 days journey. You walk for 3 days. My kids will walk for 2 hours and complain.
Unatembea kwa siku 3, watoto wangu wakitembea kwa masaa 2 wanalalamika sana.
We took them to the beach the other day. We walked, I think, for an hour and a half. Oh, you should have seen.
Tukapeleka kule beach, tutembea kama
You should have seen them. They're like, why we have to do this? This is so far. I'm hungry.
anasema tuwachukua watoto wetu kule beach, tukatembea ufukweni kule kama saa moja. Kila mmoja akaanza kulalamika, kwani tunafanya yote haya, tuna njaa sisi, mambo kama haya.
It was the girls. Joshua just came yesterday. It was the girls, in his defense.
Alikuwa ni hao mabinti, ilikuwa na hao mabinti, Joshua yeye hakuwepo.
But he separated them 3 days. Can you imagine? Walking day and night for 3 days.
Kwa hiyo Labani alimtenga Yakobo mwendo wa kutembea kwa miguu siku 3 usiku na mchana.
You really can't manufacture. You can't steal. You're 3 days journey away, right?
Huwezi kwenda kule ukaiba, ni mwendo wa safari ya siku 3 usiku na mchana.
And so the next thing that happens, we see that Jacob not only asks for this, but he now puts into action the strategy, the divine strategy that will give him those results.
Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Yakobo sio tu kwamba aliomba hawa wenye marakaraka, sasa akaanza kufanyia kazi ule mpango Mungu aliompa, alianza kufanyia kazi.
And he took rods
Kwa hiyo akachukua mti
of the poplar trees and he made poked into it and made dots and stripes into these rods.
aliyosema ule mti akaukata ili kuwe na weupe na sehemu zisizo mabaka mabaka, akatengeneza hiyo.
And he put it in the water trough.
It's a big thing that the sheep and the lamb come to drink water. So he put those rods in there.
Akaweka hizo fimbo katika sehemu ambapo wanyama wanakuja kunywa maji kwenye hicho kisima.
Yeah, most of you today, there'll be a clip on TikTok and you'll be like, that's witchcraft.
Watu wengi wenu hapa mkiiona kama clip kama hiyo kwenye TikTok, mnaanza kusema huu ni uchawi, huu ni uchawi.
And read your Bible.
Soma Biblia yako vizuri.
Because the devil always imitates.
Kwa sababu shetani ana imitate, anaiga.
So you miss out on God's strategies because you're so stuck on, you're scared of the witches more than you value God.
Una wakati mwingine kuna vitu tunavikosa ambapo Mungu anakuelekeza kwa sababu unaanza kuogopa, unasema huu usije kuonekana kama ni uchawi, na unakosa kupata vitu ambavyo Mungu anataka upate kwa mkakati wa kimungu.
Divine strategy. And so he says, the Bible says, when the sheep and the lamb would mate, and when they would conceive,
Mkakati wa kimungu. Kwa hiyo wale wanyama wanapokutana na wakapata mimba,
he would pick out the healthy, the strong ones.
anachukua wale wanyama wenye afya na wenye nguvu,
And when they came to drink water, he would make sure the rods are in there.
wanapokuja kunywa yale maji, anahakikisha ile fimbo iko pale.
And so they would see an image in the water.
Kwa hiyo wataona taswira ya katika yale maji ya ile fimbo
Over and over and over.
tena na tena na tena.
They would see speckled and spotted in the water.
Wataona zile fimbo yenye yale madoadoa tena na tena.
And when they gave birth,
Na watapozaa,
guess what came out?
hebu fikiri nini kinatokea?
Speckled and spotted.
Wanyama wenye madoadoa kama vile vile.
And the weak ones, when they came to drink, he took out the rods.
Na wale dhaifu walipokuja kunywa, aliondoa ile fimbo.
Go ahead and drink.
Ambenye kunyweni tu.
Go ahead and see nothing.
Hamtaona chochote.
And when they gave birth, they gave birth after their own kind.
Na walipozaa, walizaa kama walivyo wao wadhaifu.
And so the weak multiplied, and the speckled and spotted strong ones multiplied.
Kwa wadhaifu wakazalisha wadhaifu. Kwa wale wenye madoa, wenye nguvu, wenye afya wakazaa.
Year after year after year.
Miaka na miaka na miaka.
Divine strategy.
Mkakati wa kimungu.
Divine strategy.
Mpango au mpango wa kimungu.
Now, I want you to think with me. When maybe the first two or three that were pregnant were drinking and looking at the rods. You know, they don't conceive today and give birth tomorrow. There's a time, right?
Hebu tafakari na mimi, wale wanyama wenye mimba wanapokuja kunywa na ile fimbo naiona, tafakari tu kwamba kuzaa hakuji leo, wanapata mimba leo, kesho anazaa, ni kwa muda fulani kanapita.
That means Jacob had to walk in faith.
Kwa hiyo maana yake nini? Yakobo ilibidi afanye kwa imani.
He had to trust the process.
Alibidi mchakato huo auamini.
He didn't have a mammogram or a scan, an ultrasound to see what's going on.
Hakuwa na vifaa vya kisasa vya kuangalia tumboni, kuangalia kwamba nini kiko ndani, ultrasound hakuwa navyo.
But he trusted God's divine strategy.
Lakini aliuamini mpango wa Mungu 100%.
Again, I'm going to digress.
Hebu nitatoka kidogo.
People get so excited now. They want the ultrasound. They want to know if the baby's a girl or a boy. Have you guys heard that?
Mmewahi kusikia watu wanaenda hospitali wanataka kucheki kama mtoto wa kiume ni wa kiume?
Yeah? They pay a lot of money to find out, right?
Wanalipa hela nyingi ili kucheki.
It's a good thing.
Ni kitu kizuri, ambaye nikwambie.
But let me tell you, there's a God thing.
Lakini
God thing.
kuna kitu cha kimungu.
When we were pregnant with our first child,
Alipokuwa mjamzito na mtoto wa kwanza,
my husband and I prayed and we chose names.
mume wangu na mimi tukachagua majina.
He chose a boy name,
Alichagua jina la mtoto wa kiume Caleb, na mimi nikachagua jina la mtoto wa kike Deborah.
Caleb, and I chose a girl name, Deborah. And we went through the 9 months,
Tukasubiri miezi 9
and we had a child who was a boy.
na mtoto akatoka wa kiume.
So the boy name was taken.
Kwa hiyo mtoto wa kiume, jina la mtoto wa kiume likachukuliwa.
And when we got pregnant,
Walipata tena, alipata ujauzito tena.
we got pregnant again. And so I said, we need to choose another boy name because we only have a girl name.
Nikasema sasa tuchague jina lingine la kiume, ila la kike tunalo lile la kwanza.
Just in case it's a boy.
Kama itatokea tu atakuwa wa kiume.
Yeah, I'm like most of you, we need a plan B, right?
Ni kama sisi wengi hapa kwamba lazima niwe mpango wa pili.
Plan B. And so my husband said, no, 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 that wasn't the plan.
Kwa mume wake akasema hapana, huo haukuwa mpango.
We had Caleb, now we have to have Deborah.
Tulikuwa na Caleb na sasa tuna Deborah.
And if it comes out a boy, what are we going to call him? Deborah?
Sasa nikasema kama atazaliwa ni wa kiume tutafanyeje? Tutamuita Deborah.
He said, no, no, it's not going to be a boy.
Nasema hapana, hapana, hatakuwa wa kiume kwa sababu majina tayari tunayo.
Because we already have the names. My faith was shaken.
Imani yangu ilitikiswa.
And so when it was time to do to find out the gender, whether it's a boy or a girl.
Ilipofika wakati wa kuangalia jinsia kama ni wa kike wa kiume,
And we're now in America, right? They're very advanced.
tuko kule Marekani, wameendelea sana kule.
My husband said, no, we don't want to know. You can check, but don't tell us.
Mimi akasema sisi hatutaki kujua, labda wewe ukaangalia lakini usituambie.
We know it's a girl, and he went and bought a pair of shoes for a girl.
Tunajua ni wa kike, akaenda akanunua hadi viatu vya mtoto wa kike.
Woo! I was afraid of a boy wearing girl shoes called Deborah.
Mimi nikaogopa mtoto wa kiume avae viatu vya kike, anaitwa Deborah.
But God is gracious.
Lakini Mungu ni wa neema sana.
Even when we are shaken in our faith, He is gracious.
Hata imani zetu zinapotindika, Mungu bado ana neema.
And so I remember that when I think of Jacob, watching them drink day in, day out,
Kwa namfikiria Yakobo akiangalia wale wanyama wanakunywa leo, kesho, leo, kesho,
waiting to see what will come out.
akisubiria ni nini kitakachotokea.
Oh, the end of the story is I had a baby and it was a girl.
Na mwisho wa story tulipata mtoto akawa kweli ni wa kike, na jina lake ni Deborah.
And her name is Deborah, the prophetess, the judge. The prophetess and the judge.
Nabii na hakimu. Mwamuzi, yes. Mwamuzi, yes, sorry.
Yes, she's a judge. She's the only female judge, right?
Yeah, mwamuzi. Deborah ndiye alikuwa mwamuzi pekee kwenye Biblia.
And our Deborah doesn't play. She judges us.
Na Deborah yuko hapa anatuamua.
She judges us, yes. And so this man waited, and I can just imagine when the first of the flock gave birth and it came out as he anticipated.
Sasa huyu ndugu aliendelea kusubiri. Mnapata picha yule sasa mnyama wa kwanza alipojifungua na mtoto ametokea kama alivyotegemea.
Speckled and spotted. Speckled and spotted. Can you imagine?
Hebu tafakari, hebu fikirie.
Can you imagine? It came out just like the strategy that God gave him.
Mtoto akazaliwa wa huyo kondoo kama Mungu alivyosema.
Now, if it was you and I,
Kama ungekuwa mimi, wewe na mimi,
we would post on TikTok,
tungeweza kupost kwenye TikTok, Instagram.
Instagram. In fact, we will call the news reporters to come
Tungeita waandishi wa habari waje
so we can explain this new anointing that we have.
ili tueleze sasa upako mpya tuliokuwa nao.
Look, God gives you divine strategy to move you from one place to another.
Mungu amekupa wewe mkakati kukutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
It doesn't mean it needs to become now something for the whole country.
Sio kitu sasa ndio kibadilisho kuwa cha kila mtu katika nchi.
I'm sure if we went and did this, they would not come out with speckles and spots.
Na najua kama sisi tutaenda tukafanya hivi hatuwezi kupata matokeo kama haya.
Black come out. They would come out black or white.
Kama atoke mweusi au mweupe.
And then God, oh, God doesn't work. No, this was a strategy he gave specifically to this man.
Hapana, huu ulikuwa ni mkakati maalum ambao Mungu alimpa Yakobo yeye mwenyewe.
And so I want us to read that very last verse.
Nataka tusome ule mstari wa mwisho kabisa.
Thus the man became exceedingly prosperous and had large flocks, female and male servants, and camels and donkeys.
Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi, watumwa, ngamia na punda.
Because of the divine strategy that God gave him.
Kwa sababu ya kufuata mpango aliopewa na Mungu.
I believe many of us limit ourselves
Ninaamini wengi wetu tunajiwekea mipaka sisi wenyewe
because we use our natural mind.
kwa sababu tunatumia akili zetu hizi za kawaida.
And we stop where our mind stops.
Na pale akili zetu zinapoishia na sisi tunaishia hapo hapo.
But the mind of God,
Lakini ufahamu wa Mungu,
who can fathom the mind of God?
nani aweza uchunguza ufahamu wa Mungu?
And so this morning, my ask to you
Asubuhi ya leo ombi langu kwako,
is that you open up your mind to God kind of possibilities.
fungua ufahamu wako kwa uwezekano ambao uko katika viwango vya kimungu.
Open up your mind to God kinds of possibilities.
Fungua akili zako, mtazamo wako kwa viwango vinavyowezekana na Mungu.
It's even more dangerous for those of us who went to school
Na ni mbaya zaidi sisi ambao tumeenda shule.
because we become limited by the education system.
Kwa sababu sasa sisi tulienda shule tunaanza kuwekwa kikwazo kingine cha elimu tulionayo.
Education is good, but it can become a limitation.
Shule ni nzuri, lakini inaweza kuwa ni kuwekea mpaka fulani.
Because when you think about the logical deductions in your education, they block what God is telling you to do over and above that.
Ukiangalia logic kama ina make sense kwa elimu yako, inazuia sasa kile ambacho Mungu anaweza kufanya.
And so sometimes you have to take your educational hat off and put it on the floor.
Kwa hiyo kuna wakati inabidi kofia yako hii ya elimu uiweke pembeni.
Mapambo yetu yote, we sang that.
Yeah, beautification.
We have to take him off when we go before the holy God, the mighty God,
Tutoe, tuweke pembeni, afu twende mbele za Mungu aliye mkuu sana.
the all-knowing God, the God who is more than able.
Yeye anayejua kila kitu. Mungu ambaye anaweza vyote.
And we have to stand there and wait and say, God, give me a divine strategy.
Na tunamwendea Mungu kwamba Mungu, ninaomba unipe mkakati.
And when he gives you that strategy, I promise you,
Na akikupa huo mkakati na kuahidi
you will receive the fruit of it.
utapokea matunda ya huo mkakati.
We short-circuit ourselves. We shortchange ourselves
Tunajipunja sisi wenyewe
because we're so limited by our natural laws.
kwa sababu tunajiwekea mipaka kwa sheria hizi za kawaida.
It's very challenging to walk in the spirit and be on earth.
Ina changamoto zake kutembea katika roho na kuwa katika ulimwengu huu wa kimwili.
But we have to do it because that's what Jesus told us, to occupy until he comes.
Na ndicho tunachotaka kufanya. Yesu alituambia tumiliki mpaka atakapokuja.
Because the laws of physics,
Kwa sababu sheria za fizikia
they speak about gravity.
zinaeleza kuhusu mvutano.
Those of us who didn't skip school because there was dew outside. Wale ambao hawakuogopa umande, ambao hawakuogopa umande.
Sisi ambao hatukukimbia umande, kuna hiyo nguvu ya mvutano, si ndivyo?
Kuna gravity, right? Kitu chochote lazima kishuke chini.
Anything is brought back, is pulled back down.
If you jump, you're coming down, right?
Kipanda juu lazima utashusha chini.
Gravity. If you throw something up, what happens?
Kirusha kitu juu nini kitatokea? Kitashushwa chini.
No, I can't hear you. Why you all sitting like you're sitting like I'm speaking a language that's foreign.
Siwasikii.
If you throw something up, what happens?
Mbona kama nini inatokea tukirusha juu kitu? Kinashuka chini.
But what happened to Jesus when he was resurrected?
Sasa nini kilitokea kwa Yesu?
Did he go down?
Wakati alienda chini.
Where did he go? He defied gravity.
Kwa hiyo yeye alienda kinyume na nguvu ya mvutano.
So you think about Jesus being raised from the dead as just hallelujah, salvation. No, he's giving you principles to live by.
Kufufuka kwa Yesu na kupaa kwa Yesu kunatupa kanuni ambazo sisi tunaweza kuziishi.
Nothing is impossible.
Hakuna kisichowezekana.
Nothing. Even gravity will be defied by the Lord Jesus Christ.
Vyote vinawezekana, hata nguvu ya mvutano yaweza kupingwa.
So if you're like, I can't do this, it's because you choose not to do it.
Kama unasema mimi hiki siwezi, ni kwa sababu wewe ndio umeamua kutoweza.
I come from the least of the families, the smallest of the clan, and I'm the least in that clan.
Mimi natoka katika hali ya umaskini, familia yetu za maskini, na sisi ndio wadogo kabisa katika hiyo familia.
Almighty man of valor.
Wewe shujaa wangu mwenye nguvu.
God says to Gideon, get up.
Mungu anamwambia Gideon, inuka, nenda kafanye.
Go do it. Nothing is impossible with God.
Hakuna kinachoshindikana na Mungu.
So this morning I'm here to charge you to rise up with God's divine strategy and press into the next level.
Kwa asubuhi ya leo niko hapa kukutia moyo kuinuka kwa kufuata mpango wa Mungu na kuenda katika kiwango kingine na kuelekea awamu nyingine.
And press into the next level. Somebody say hallelujah.
Haleluya.
You see this building.
Unaona jengo hili?
Now you can tell your pastor and his wife, we're one in spirit. My husband and I and them, we're one in spirit
Unaweza kumwambia, unaona jengo hili? Sisi mume wangu, mume na mke tuko pamoja kiroho
with your pastors.
na mchungaji na wachungaji wenu.
Because, you know, he's not only convinced, but he knows you people of ICC will build this without anybody's help.
Na alijua kwamba nyie watu wa ICC mwaweza kujenga hili bila msaada mtu yoyote.
And we believe that.
Na tuliamini.
Dennis and I, we can do anything. We can do anything. As long as God allows us, we can do anything.
Mimi na Dennis hatukufanya chochote. Kwa kadri Mungu alivyoamua tunaweza.
We can do anything.
Tunaweza chochote.
Just like Pastor Ole and his wife know you guys can build this church because God is giving you divine strategy.
Kama Pastor Ole na mke wake walivyopewa mkakati na Mungu mwenyewe.
You know, people are saying, oh, they have donors because they were in America. They have donors in America.
Unajua watu wanasema watu wanawafadhili kwa sababu walikaa kule Marekani, kwa hiyo wanawafadhili.
No, they have people at ICC
Lakini hapana, wana watu wa ICC
who will buy into the vision and build this church.
ambao watanunua hayo maono na kuyapokea ya kujenga jengo.
And so somebody is thinking, oh, I've only been able to give this much. I wish if I had more, I can. No, you can give more. You can give more. You can give more.
Kuna mtu anasema, oh, mimi labda sikuweza, nimetoa tu kiwango kidogo katika ujenzi, lakini unaweza kutoa tena.
Divine strategy.
Mkakati wa kimungu.
If that's what you want and you want to go to the next level,
Kama ndicho unachotaka, unatamani uende hatua ya juu kidogo, nenda katika hizo hatua.
go through those steps. Know your worth.
Jua thamani yako.
State your worth.
Iseme thamani yako.
And ask for what you want.
Na useme nini unachotaka.
God, I've been able to give 2 million
Baba, nimeweza kutoa milioni 2
because I saved and did this and this and gave 2 million.
kwa sababu nilisevu na nikatoa milioni 2.
But I want to give 20 million.
Lakini mimi natamani nitoe milioni 20.
I need a strategy, God.
Naomba mkakati Mungu.
Atakupa strategy.
God will give you the strategy.
Utafanya kitu, utapata milioni 20.
God will do something.
Amen?
Amen.
Sasa mziki usipate milioni 20 ukafanya mtaji.
Now the music, when you get the 20 million, you change it into your capital.
Oh, Jesus.
Oh, yes.
When you ask God for a strategy to do a certain thing, be faithful.
Ukimwomba Mungu mkakati wa kufanya jambo fulani, uwe mwaminifu.
Can I keep going a little bit?
Hebu niende ndani kidogo.
Can I?
Naweza kwenda ndani kidogo?
I've been trying to lose weight.
Nimekuwa najaribu kupunguza uzito.
Someone is saying in this church. Someone is saying.
Kuna mmoja anasema hapa.
Suddenly my interpreter is, let's go, let's go.
Okay.
So you've been trying to lose weight.
Ulikuwa unajaribu kupunguza uzito.
You know my family is big. We have big bones.
Unajua sisi familia yetu ni wakubwa, tuna mifupa mikubwa.
My tribe is naturally big.
Kabila letu sisi jinsi tulivyo ni wanene. Ndio.
No, you need a divine strategy.
Unaweza ukahitaji mkakati wa kimungu.
You need a divine strategy.
Unahitaji mkakati fulani wa kimungu.
And guess what?
Unajua nini?
You can decrease your weight.
Unaweza punguza uzito.
It's not about your clan. It's not about your family.
Sio swala la kabila yako, sio familia yako, sio aina yako.
It's not about your tribe. It's about what we eat.
Ni namna unavyokula.
If we eat and burn less, guess what? We're going to be big, just like me.
Kama tukila na tukaunguza sana, hatuwezi kunenepa.
If you burn more and eat less calories,
Kama unapunguza calories na unakula kidogo,
you reduce your weight.
lazima utapungua kidogo.
So let's stop making excuses.
Hebu tuache kuwa na sababu.
I can't give 20 million.
Siwezi kutoa milioni 20.
I can't lose weight.
Siwezi kupunguza uzito.
I can't get promotion.
Siwezi kupata promotion.
I can't buy a car.
Siwezi kununua gari.
All of that is not true.
Hivyo vyote sio kweli.
Divine strategy.
Unaweza kupata mkakati wa kimungu.
Divine strategy.
Mkakati wa kimungu.
And you take the rods
Na unachukua fimbo yako,
and make those holes in them.
unatengeneza hizo marangi rangi hayo.
And when they drink, only the strong ones,
Na wanapokunywa unachagua wale wenye nguvu tu.
they look day in, day out, day in, day out, day in, day out.
Wanaona leo kesho, wanaona leo kesho.
And guess what they produce?
Na unajua nini kitatokea?
What they see.
Vile wanavyoona ndivyo watakavyozaa.
Asa we kwenye simu umejaza picha za leo, za picha zote mkubwa, kila siku unajiangalia mkubwa.
In your phone you have a lot of things, you are too big, too big, too big.
All your pictures are you being big.
Picha zote ni za wewe tu ukiwa mkubwa.
What do you produce?
Nini unazalisha?
I can't hear you.
Sikusikii. Kama katika fikra zako unajiona wewe ni mnene mzito, utapata nini? Uzito, unene.
Go pull the pictures from 20 years ago.
Nenda kachukue picha yako ya miaka 20 iliyopita.
I know it wasn't digital. Put it down and take a picture of it.
Najua haikuwa kwenye digital, ipige picha tena ile.
Put those on a screensaver.
Na iweke sasa katika kioo chako cha simu.
When you drink, you look at it.
Unavyoiona, unapokunywa unaiona.
You drink, you look at it.
Unapokunywa unaiona. Makofi tafadhali.
When you drink water, not when you drink Coca-Cola.
Unapokunywa maji, sio unapokunywa Coca-Cola.
Because you drink Coca-Cola, you're going to keep getting big.
Unapoendelea kunywa Coca-Cola utaendelea kunenepa.
So regardless of what area, whether it's finances, whether it's health, whether it's physical fitness,
Haijalishi ni eneo lipi, ni afya, ni fedha, ni elimu,
career, leadership, ministry, the principle applies.
kazi, uongozi, huduma, kanuni ni hizo.
Because I know there's some deep spiritual people.
Najua hapa kuna watu wa kiroho sana.
Hey, she's talking about carnal things now.
Anaongea mambo ya kimwili sana.
We want something spiritual.
Tunataka vitu vya kiroho sana.
Look, if your health is not in a good place, you're not going to do nothing spiritual.
Kama afya yako haiko vizuri, hata hivyo vitu vya kiroho huwezi fanya.
You're not going to do it.
Huwezi fanya.
So it all ties in together.
Vyote hivi vimefungamana pamoja.
Amen.
Amen.
I did say I like practical things
Na nimesema kwamba sikusema kwamba napenda vitu vinavyotekelezeka,
that you can put into practice tomorrow.
ambavyo kesho unaanza kuviweka katika vitendo.
So it's my prayer that you go home and you read Genesis chapter 30 in its entirety,
Kwa ni maombi kwamba unaenda pale nyumbani unasoma hii Mwanzo 30 yote
and you listen to the Holy Spirit
na unamsikiliza Roho Mtakatifu na unachukua eneo moja tu
and pick one area that you're going to ask God for divine strategy
ambapo hilo eneo utamuuliza Mungu sasa akupe mkakati
so you can have advancement to the next level.
ili uweze sasa kupiga hatua kwenda hatua nyingine.
Amen?
Amen.
One problem.
Program moja.
I'll be back next year, December.
Mimi nitakuwepo tena hapa mwaka ujao Disemba na nitawauliza
And I will ask you, what did you work on?
umefanyia kitu gani?
I want to see that last verse.
Nataka nione ile mstari wa mwisho ule ambao unasema, kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda,
Can you read it? And you become very prosperous,
na akafanikiwa sana.
whether in health,
Ama ni katika afya, ama ni mambo ya kiroho, huduma, kazi, chochote ambacho unataka kufanikiwa.
whether it's a spiritual space, ministry, career, whatever the case. Divine strategy.
Mkakati wa kimungu.
Shall we pray?
Hebu tuombe.
Hallelujah. Father, we thank you this morning.
Haleluya. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
We thank you for great grace.
Asante kwa neema kubwa.
We thank you that you give us divine strategy.
Asante kwa sababu Mungu umetupa mpango wa kimungu.
We thank you that it is your will that we grow and advance.
Asante Mungu kwa sababu ni mapenzi yako kwamba tukue na tuongezeke.
That you have called us to occupy until Jesus comes.
Kwamba umetuita tutawale mpaka Yesu atakaporudi.
With faithfulness, with integrity, with joy, and with all the faithfulness that we have on the inside of us.
Kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa raha na imani yote tuliyokuwa nayo katika maisha yetu.
And so I pray for every person under the sound of my voice,
Kwa naomba kwa kila mmoja ambaye anasikia sauti hii,
the quickening of the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu amtie nguvu
that they would know they can do all things through Christ who gives them strength.
ili ajue kwamba anaweza kufanya yote katika Yesu Kristo anayemtia nguvu.
And that they would be keen to hear your voice
Kwamba wawe tayari kusikia sauti yako
and to hear that one thing that you can push them in this next season of their lives.
na kusikia kile kitu ambacho Mungu utawapa wakifanye katika maisha yao yanayofuata, kama vile Yakobo,
Like Jacob, that we would become prosperous.
ili tuweze kufanikiwa.
That those who are around us would see and give you glory.
Na wale ambao wanatuzunguka wataona na watakupa Mungu utukufu kwa ajili ya utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu.
For your glory, God. In Jesus' name, amen.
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 Makofi hayatoshi.
The clap is not enough.
Hallelujah.
Hallelujah.
God has really, really spoken to us.
Mungu kweli kweli amesema na sisi.
And I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe, amesema na mimi.
He has spoken to me. Yesterday, that was my chapter. I was meditating on that, and I asked my wife about a few things we were discussing.
Jana ilikuwa ni sura yangu hiyo. Na nilikuwa na tafakari hiyo na mke wangu tukajadili, na nilikuwa na maswali.
And I had some questions of how these rods could shape things, and I tried to search materials on the internet and research, scientific research.
Na nilikuwa natafuta, nafanya utafiti kwa namna gani hii fimbo yenye madoadoa inaweza kazalisha vitu.
And so today
Nikatafuta kwenye intaneti na vitu vya ajabu.
I have my answers from the Lord.
Kwa hiyo leo nimepata jibu kutoka kwa Bwana.
Whenever I read a Bible passage and I don't understand, I just write that question to God and trust that He'll find a way to answer me. And
Ninaposoma Biblia na makosa majibu, naandika tu hilo swali kwa Mungu. Najua Mungu ataleta namna ya kunielewesha eneo hilo.
so God bless you.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
You've been used by God to speak to me, to answer my questions.
Umetumika na Mungu kusema na mimi.